Jambo la msingi kwanza ni kujenga timu. Tumeona tumekwama msimu tatu mfululizo hatuna kombe la ligi kuu, lakini pia msimu huu performance ni mbovu ya timu. Tumesha nafasi ya tatu, ina maana tumeshuka kutoka chuo kikuu mpaka darasa la saba. Kwa maana tunaenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe la shirikisho kwanza, ukiliangalia kwa upande wa kimataifa ni ligi ngumu kuliko hata klabu bingwa, niseme hivyo, kwa aina ya timu zilizopo. Kama kuna akina Berkane wako huko, kina FAR Rabat nao wanaweza kadondokea huko pia, akina Zamalek, Piramidi, timu ngumu ngumu, akina AS Vita, Manyema nao wanaweza wakadondokea huko. Sasa ili kombe ni waombe viongozi wa Simba warudi kwenye kauli inaitwa nguvu moja. Nguvu moja kwa maana kwamba wazee wa zamani, niwaeleze tu mashabiki na wanachama wa Simba ambao hawajui hili jambo. Zamani wazee walienda baharini wakafanya dua na ibada juu ya neno nguvu moja. Ili neno wakalifanyia dua kwamba ikitokea kiongozi yoyote wa Simba yuko madarakani mwaka wowote siku yoyote akiwa mbinafsi hata kaa afanikiwe. Hiyo nguvu moja waliifanyia dua baharini. Kwa hiyo viongozi waliopo madarakani, wanaotaka kujiuzuru, wanaokataa kujiuzuru, waliokwisha kujiuzuru, kama kuna yeyote aliwahi kuwa Simba, kama alikuwa mbinafsi na kama anatarajia kuendelea kuwa mbinafsi, kufanikiwa ndani ya Simba itakuwa shida. Na hapo nawaelezea maneno ya wahenga waliokwisha kuyanena miaka ya zamani na walishakufa, hakuna hata mmoja aliyebaki.
Taarifa hizi za hawa ambao wamejiuzuru kwenu nyinyi wanachama na mashabiki wa Simba Sports, mmezipokeaje na mnaziongeleaje kwenu nyinyi wanachama na mashabiki wa Simba?
Kwa haraka haraka wanachama na mashabiki wa Simba walihitaji wale ambao walikuwa ni front line kwa maana ya Try Again, mkurugenzi wa bodi, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia na mzee Mangungu mwenyekiti wa timu ya Simba. Hao ndo mashabiki na wanachama wanategemea hao wajiuzuru. Hawa sijui kina Rashidi Shangazi mheshimiwa mbunge waliko upande wa Mohamed Dewji, hao kujiuzuru kwao hakujaleta madhara bado kwenye akili na wanachama wenye akili timamu ya mpira wanaona bado haina impact chanya. Unaona, niseme hivyo kwa maana kwamba walichotarajia ni tofauti. Lakini sasa kama unaona waliokuwa upande wa mwekezaji ndio hao kwanza wanaanza kujiuzuru, ina maana upande wa mwekezaji kulikuwa na mapengo. Unaona? Na kama uko kwenye timu fulani hujatimiza majukumu yako kama ulivyoainishiwa, tuseme timu ambayo ni bodi ya wakurugenzi ya Simba wanaamua kujiuzuru, bila shaka wao kama wao wameona moyoni mwao kwamba mambo yao ambayo watakuwa kuyatimiza kwenye bodi hayatawezekana kupitia kwa bosi wao Mo Dewji ambaye ni mwekezaji mkuu au mdhamini mkuu tuseme hivyo. Wao wameshindwa kutimiza malengo au wameona tumekwama au wameona hatutaweza, wakaamua kuachia ngazi, sawa. Ila tunakuja kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo nani Try Again. Huyu aliteuliwa kikatiba, na kama ameteuliwa kinachofuata ni nini? Inabidi aliyemweka ndio huyo huyo amuondoe, sio kupiga simu, oh sijui toka sijui nini nini. Hiyo bado itakuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club Holding Company Limited imesajiliwa BRELA ambayo inabeba jina la inabeba nguvu ya ile bilioni 20. Kwa maana kwamba siku ya siku mchakato umekamilika wa uwekezaji ndani ya Simba Sports Club, zile bilioni 20 zitakuwa ndani ya ile kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited. Sasa lile jina kule BRELA limesajiliwa kwa majina mawili, jina la Try Again na jina la Mohamed Dewji, kwa maana kwamba wale ndio wanamiliki ile kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited. Sasa kama hawa ni wanaelewana kibiashara ndani na nje ya uwanja na katika uongozi wa Simba, na bado huku BRELA wana kampuni ambayo imesajiliwa kwa jina lao. Kumbuka Simba Sports Club imevalishwa koti la hiyo kampuni ya Holding Company Limited, maana yake iko ndani yake. Utasikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, utasikia mwenyekiti Mangungu, utasikia bodi ya wakurugenzi ya Simba, utasikia Ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wote. Hiyo ni Simba Sports Club ambayo iko ndani ya Simba Sports Club Holding Company Limited. Baadaye kama mchakato utakuwa umekamilika. Kwa mantiki hiyo, huku Mo Dewji na Try Again wanajimilikisha kampuni au wanajimilikisha timu, niseme hivyo. Unaona? Sasa wanawezaje kutumbuana? Hapo ndo kuna uzito na ugumu wa Try Again ukataa kutumbua, kwa sababu ukimtumbua ukasema ajiuzuru aondoke, je, kule usajili unasemaje BRELA? Manake inabidi kule BRELA afute.
Kwa ni ngumu kumuondoa Mangungu na Try Again.
Kwa upande wa Mangungu niongelee baadaye, sasa hivi nianze na Try Again. Kwa upande wa Try Again, yeye kujiuzuru au kumuondoa inawezekana kabisa, kwa sababu kama aliingia anaweza katoka, ila kuna taratibu, sheria na kanuni za kiutawala zinatakiwa kufuatwa. Anaweza akasema yeye mwenyewe ajiuzuru kama atakuwa ameambiwa ajiuzuru, au wakakaa mezani wakaridhia, mapengo yalikuwa hapa na hapa, sisi kama viongozi wa Simba tunahitaji kurekebisha hapa na hapa, twende hivi na hivi. Wewe mwekezaji ulipungukiwa wapi? Na sisi wasimamizi wa shughuli zako tulipungukiwa wapi? Turekebishe, tuongee lugha moja, hatimaye tuijenge Simba imara. Kwa mantikio sasa, unaona hapo juzi kati waliitwa mashabiki Serena Hoteli, na amekuja kutoboa siri vizuri nani Dr. Mohamed kwamba alikuwepo akina kakaangu Kisugu, akina kakaangu Mzaramo, na akina Mwakitalima, na dadangu Agi Simba, na dadangu Kemzwanda, Pasi Milioni, wameenda kule mpaka anawaambia kabisa mwenyewe Try Again kwamba mnishauri namna ya kuendesha timu, mwekezaji hatoi pesa ya uendeshaji. Lakini binafsi mimi kama shabiki mwenyekiti mam, najua mpira unaendeshwa kwa fedha. Mpira huwezi kuendeshwa bila fedha. Unaona? Sasa nikijua bilioni 20 iko benki fulani, kinachozalishwa kila mwezi kwenye business account, fixed account, ndio kinatoka kuja kuendesha klabu. Unaona? Na hawa bodi ya wakurugenzi nao pia wanatoa za kwao. Pesa zinatoka zinaendesha klabu, mishahara inalipwa. Hakuna timu inalipwa pesa nyingi kama Simba Tanzania. Safari za nje, safari za mikoani, safari za ligi kuu, mechi za ligi kuu, mechi za FA na kadhalika. Ina maana Mo Dewji pesa kutoa anatoa, lakini haikizi vigezo, haikizi mahitaji. Kama Try Again mwenyewe anaweza kuongea neno kama hilo, pesa anatoa, sio kwamba hatoi, ila haikizi mahitaji. Umeelewa? Ndio maana unasikia wachezaji wamegawanyika kama wao kama wao.
Pesa inatoka, lakini pesa ambayo anatoa Mohamed Dewji Ni ndogo.
Ni ndogo. Sasa bilioni 2.4 kwa mwaka si ni hela ndogo? Itaendesha klabu kwa maana
Nataka kusema kwamba shida sio hawa kujiuzuru, shida na yeye mwekezaji mwenyewe anajitafakari vipi kuiongoza Simba, sio wajiuzuru, awapigie simu tu wajiuzuru. Kwake yeye ni vipi?
Twende hapo sasa, nataka kuonyesha kwa Simba Sports Club kwa haraka haraka, ukiangalia nje ya uwanja kuna timu mbili. Kuna timu ya mashabiki wanaoelewana na kuna timu ya mashabiki na wanachama wanaoelewana, pia timu ya mashabiki na wanachama wasioongea lugha moja hawaelewani. Yaani kuna ambao wanaelewana na viongozi na kuna ambao hawaelewani na viongozi walioko, mashabiki. Tukija kwa upande wa uongozi, wao kwa wao wenyewe communication chain ndani ya klabu imepasuka. Wengine hawasalimiani zaidi ya mwaka. Unaona? Hawaongei lugha moja, hawaelewani ndani ya klabu, wamevurugana. Bado kuna wengine wamepewa pesa za usajili wamezitumia vibaya, hawana IQ ya uongozi. Wengine wamepewa pesa ya kuhitaji oh, tuhamishe ubingwa tuulete kwetu Simba, zaidi ya bilioni 2 bado haijajulikana ilipokwenda. Sasa unakuja kwa upande wa wachezaji pia. Upande wa wachezaji kuna wengine wanapata chochote, kuna wengine hawapati kabisa, kuna wengine wanadai baadhi ya nani kwendana na vipengele vya kimikataba na pia hawapati. Unaona? Na kuna wengine wamekaa kimya kama Luis Miquissone. Ni mchezaji pekee analipwa hela nyingi kuliko wachezaji wote Tanzania kwa msimu ulioisha wa ligi kuu. Mkataba wake unaongelea bonus za magoli, bonus za assist, unaona? Lakini uko kimya, sio mwongeaji kwa sababu yule ni mtu wa mpira anaendana na mazingira aliyoyakuta kwenye timu husika. Kuna wengine wakipewa posho wanakaa kimya, wengine wakisipopewa wananuna, wananung'unikiana. Hilo ndilo tatizo alilokuja kulifichua Che Malone. Mechi imeisha ya mwisho siku ile anaongea hapo mbele yangu, nilikuwa namuona Che Malone. Anasema shida ni timu kwa ujumla. Unaona? Hata kama wanasajili wachezaji wazuri, Vile vile wajue namna ya kuwaongoza. Maana yake umesajili mchezaji kuchezea timu kubwa namba 7 Afrika, Simba Sports Club, timu iliyorudisha hadhi ya ligi kuu Tanzania kutoka namba 70 na kitu mpaka leo ligi ya Tanzania Afrika ni ya 6. Leo hii Tanzania kupitia heshima aliyoweka Simba kule CAF na alama tulizokusanya zimekusanywa na Namungo, Yanga amekuja kukusanya juzi juzi, Azam nao walikusanya zikafutwa kwa sababu muda ulipita muda mrefu, Simba wakakusanya za kutosha. Leo hii Simba ni moja kati ya mataifa 12 Afrika ambayo yanaweka timu nne kwenye michuano ya kimataifa. Unaona? Sasa mchezaji anayekuja Simba anatakiwa kulipwa mshahara wake vizuri kila mwezi kuendana na makubaliano ya kimkataba. Pia kuna posho kwamba kwenye mechi tutakulipa shilingi fulani, hii mechi tutakulipa shilingi fulani, hii mechi tutakulipa shilingi fulani, kuendana na makubaliano na posho na mechi husika. Lakini pia kuna kumalizana kwenye signing fee. Mimi nimesaini dola 200,000 nipewe labda ni mnalipa kwa installment labda mara 4, kwa maana dola 50,000, dola 50,000 mara 4. Ikusiwepo na kona kona. Mchezaji akilipa signing fee zake vizuri kwa wakati, makubaliano ya kimkataba yakazingatiwa vizuri kati ya mchezaji na management, na posho ikatoka vizuri, kila mmoja akapata kwa wakati, basi utaona timu inachangamka na utaona viongozi wako imara. Sasa kinachotokea uwanjani ni taswira halisi ya ndani ya utawala.
Kwa hiyo bado hamjaridhika kwa wale waliojiuzuru, bado mnataka hawa watatu wazungumzia Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi, lakini pia Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba Sports pamoja na mwekezaji wao. Kwa upande wao ndio wanahusika kwa ukubwa zaidi kuliko hao wakina shangazi mheshimiwa mbunge kutoka pale Soni Tanga, Mlalo Tanga, ambao wamejiuzuru. Wataka kusema hawa ndio wenyewe kiini bado kipo, so wale.
Sasa hiyo ndio summary ya pili. Summary ya kwanza nimezungumza. Ingwe ya pili ni dadavue kinachoitafuna Simba. Haya makelele yote unaona, juu mashabiki wengine wanatukanana, unaona, sijui wachezaji migomo kambini, wengine wanaondoka kwa kununa, wengine wanafika golini hawafungi, akina Baleke wanafanya makusudi kwa sababu anajua ataachwa, akina Jobe hawa. Wengine hawajitumi mpaka wanaondoka, akina Moses Phiri, timu nzima morali iko chini. Viongozi wengine wako uwanjani, wengine hawaendi, wengine wanatukanana na kujibishana vibaya na mashabiki inbox. Haya yote shida ni uwekezaji. Yaani shida ya Simba ni uwekezaji, ndio shida hii. Unaona, wakati tunavuka hatua ya kwenda kuwekeza, kwamba mchakato wa uwekezaji uanze enzi za hayati John Pombe Magufuli, ilifikia hatua kwamba Mo Dewji atamiliki hisa 49 kama mwekezaji, na kuna baadhi ya viongozi wa serikali waliingia Simba kama washauri. Mo Dewji atamiliki hisa 49. Ukisoma kazi za Rita, ukasoma kazi wanazofanya FCC, ukasoma kazi wanazofanya BRELA, ukasoma kazi wanazofanya BMT, utapata taasisi nne za kiserikali ambazo wakiungana kwa pamoja kufanya kazi kama macho, masikio, mikono, kama viungo vya mwili, wakatengeneza mwili mmoja, kwa maana kitu kimoja vikawasiliana, utaiona Simba imeingia kwenye mfumo mpya wa uwekezaji na pesa itakuwa ina flow vizuri ndani ya taasisi ya Simba au timu ya Simba. Hutasikia mchezaji kulalamika, hutaona malumbano baina ya viongozi. Mwisho wa siku utaona viongozi uwanjani, morali iko juu kwa mashabiki, wachezaji na viongozi. Sasa mchakato ule wa uwekezaji unapokwama kila siku ndio inasababisha haya makelele yote. Mo Dewji mwenyewe anasema mchakato unakwamishwa na Simba wenyewe. Kuna watu walienda kushtaki Rita. Ukisoma kanuni za Rita kifungu cha 9 anasema Rita wanasajili vikundi na vyama. Unaona? Sasa Mo Dewji alitaka kuwekeza Simba na anataka kuwekeza Simba kwa kumiliki hisa 49. Hisa moja hiyo inamilikiwa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini kwa mujibu wa ibara ya 32 hivi.
Mwenyekiti wa baraza la wadhamini ambaye wanakuwa watu wanne, ni wanatoka kwenye bodi ya wakurugenzi, wakiwa watu wanne wanateua mtu mmoja kama mwenyekiti, ambaye huyo na baraza lake la wadhamini ndio wanashikilia ile hisa moja na mihuri ya klabu na mali za klabu. Alafu hisa nyingine 50 zinatakiwa kumilikiwa na wanachama na mashabiki ambao wanaweza kununua hisa asilimia kadhaa kwa ajili ya kuwekeza Simba. Ndio ilivyotakiwa. Wakati wa sasa, kitu ambacho watu wengi hawajui, kwa sababu watasikia mzee Mangungu anaongea Clouds, anaongea yale yale ya mwaka juzi, ndio haya mzee Mangungu anakuja kuyaongea EFM, yale yale ya mwaka juzi. Katika kuongea kwake mzee Mangungu anasisitiza wakati wa Magufuli kwamba mchakato uliisha, mzee nani Mo Dewji amiliki asilimia 49. Je, wakati wa sasa kwa nini? Na hapo Mo anasema hivi, kwa nini wanataka 49 hii asilimia ya uwekezaji ndani ya Simba waimiliki watu watatu? Kwa maana kwamba Mo Dewji achukue 16.3. Akija mwingine kuwekeza Simba, yupo simtaji jina, namuona mlangoni anagonga hodi kila siku, na mwenyewe anataka 16.3 na mwingine anataka 16.3, jumla iwe 49. Wakati huo Mo anataka ashikilie zote na jezi ijae mabango au matangazo ya biashara zake. Sasa wanaokwamisha kule Brela, wanaokwamisha kule Rita, wanaokwamisha kule BMT, wanaokwamisha kule FCC ni akina nani? Unaona? Hiyo ndo inapelekea mwekezaji au mdhamini kuu Mo Dewji asimwage hela sawa na mashabiki wanavyotarajia, sawa na wanachama wanavyotarajia, sawa na viongozi ndani ya klabu wanavyotarajia, na mwisho wa siku hakuna hela ya kutosha kusajili. Utaona dirisha kubwa wanaleta wachezaji wa trial wa majaribio, utaona dirisha dogo wanaleta wachezaji wa trial wa majaribio, utaona mikataba ya wachezaji inakuwa kama ieleweki eleweki, mara wamesaini mara imevunjwa na kadhalika. Shida ya Simba ni uwekezaji.
Simba shida yake ni uwekezaji. Amunike tuhame.